Mke wangu, nimeshiba sana.
Asante kwa kushukuru mume wangu. Unajua ukishiba wewe, yani kwangu ni furaha sana. Ni furaha kwangu.
Amina, amina. Ndio Juliet mke wangu, vipi na masuala yako ya biashara?
Masuala yangu ya biashara kwa kweli namshukuru Mungu. Yanaenda tu vizuri.
Sawa sawa. Na filamu yako ile ya Kibande mwisho mwezi huu kodi?
Kodi inaisha mwezi huu.
Mwezi huu.
Alafu na yule mdada amesema mwezi ujao anaweza kaacha kazi.
Ah, yule mbani? Sasa itakuwaje yule akiacha kazi? Dada, una nini?
Baba. Mama. Shaba munganyi leo.
Nini?
Naomba samahani kwa yote niliyofanya, mnisamehe. Sirudi tena.
Mimi sina tatizo lolote Sabla. Sijui labda mama yako.
Mama, naomba unisamehe.
Jua Sabla, unanikera sana, tena sana. Ila kwa ajili ya mume wangu nimekusamehe.
Asante mama.
Unaweza ukaenda.
Hapana mama. Mama, nilikuwa naomba hela kidogo nimtumie mama yangu, anaumwa sana.
Unisaidie pesa kidogo, mamangu anaumwa nyumbani. Kwa hapa ni msaada eh? Wewe vipi? Pesa gani kupatie? Umekaa muda gani mpaka nikupe hela? Hey.
Juliet mke wangu, kama pesa ipo mpatie tu.
Mume wangu, siwezi nikampa pesa ukinyamunya kwa sababu hajatimiza vigezo. Alafu akitaka pesa kutoka kwangu amalize mwezi nitampa hela.
Mama, mama yange nashasha munoko. Haki ya Mungu nashasha. Naomba hela kidogo.
Kwa hiyo huo msamaha wako umekuja kuomba ni wa pesa au ndio umekuja kuomba na nauli urudi kwenu eh?
Hapana mama. Mama yange nashasha. Nashasha muno.
Alafu unakumbuka nilikwambiaje? Ukiona mume wangu amekaa sebuleni, sitaki nikuone eneo hili. Lakini unajipitia pitisha tu, unajipitisha pitisha. Hebu ondoka hapa. Kwenda wana.
Mke wangu. Mbona kama maneno yanakuwa sasa kama vile yanakuwa unaiongezea chumvi ndani yake. Hivi unavyomwambia mume wangu akiwa hapa asijipitishe maana yake nini? Mbona unashindwa kuwa kuna nini kukaa naye sawa udada? Eh?
Mume wangu, mbona unamtetea sana huyu? Kinyamunya huyu, kuna nini kwako? Unamjua wewe?
Hapana Juliet. Punguza ukali wa maneno. Unapoongea maneno makali kama haya watoto wakipita hapo wanajifunza nini sasa hivi? Unaposema unajipitisha pitisha, ina maana mimi na utu uzima wangu wote mimi namwangalia yule.
Sikia mume wangu. Huyu namjua mimi. Na huyu ndo niliyomleta katika nyumba hii. Wewe umesafiri, umerudi, umekuta hapa nyumbani. Kwa kila kitu niachie mimi. Usitaki kumtetea.
Sasa kuwa makini na maneno yako. Usiwe mjinga kiasi hicho. Umenielewa? Heshima ifuate mkondo wake. Sio unaongea kauli kama hizo. Tuheshimiane Juliet, sawa?
Mume wangu, nakuheshimu sana, tena sana. Lakini nakubali sana mimi ni mjinga. Ila kumbuka mfahamu na mfahamu mimi. Nitakachokiamua mimi, niachie mimi kama mimi, usiingilie.
Mbavu kabisa.
Sabri? Sabri, vipi? Mbona umejifungia kwa muda mrefu?
Hapana baba.
Eh?
Hapana.
Sabri. Mimi kwanza ni kuombe samani kwa ajili ya familia yangu. Sawa? Hii mizozo inayotokea na mama yako umebishana naye vibaya. Sawa mwanangu? Na usilie, uwe sawa katika hali ya amani, umeelewa? Ehe. Na sasa hivi changamoto yote itakayokuwa inatokea, wewe unaniambia mimi kabla ya kumwambia mama yako. Umeelewa? Shika hiyo. Hii utawatumia kidogo nyumbani kwa ajili ya mama. Si nimekwambia anaumwa sana. Ya utawatumia kidogo hiyo. Alafu kwa lingine lolote lile hakikisha unanijulisha, sawa? Acha. Acha. Kuwa kawaida. Sawa? Kuwa kawaida. Relax, sawa?
Makasinge.
Eh?
Makasinge.
Hiyo makasinge yako bwana, mimi sasa hivi sitaki bwana. Sabri, hebu ongea tu kawaida, sawa? Kuwa na amani, sawa? Sasa mama yako mpaka sasa hivi bado hajarudi. Ameenda na watoto saluni. Kwa hiyo jitahidi basi kuwa sawa, endelea kuandaa chakula. Sawa mwanangu? Futa machozi basi uwe vizuri. Sawa? Alafu sasa kitu kingine, mamako ametoka na watoto wameenda kusuka. Kwa hiyo hata chakula kile kinachelewa kupikwa. Endelea tu na shughuli zako, pika chakula. Sawa? Kuwa katika hali ya kawaida. Na usije kumwambia mama yako kama nimekupa kiasi chochote kwa ajili ya kukusaidia, sawa? Ila ukipata changamoto unanijulisha kwanza. Unanipigia simu, sawa? Usilie. Kuwa naomba, sawa? Haya sawa. Usilie. Sawa? Kuwa naomba.
Mama, shaboga leo hakuna mtandao mama.
Wewe mjinga wewe. Hizo tabia zako za maneno sipendi.
Nakupa
Hebu tuone wewe. Wewe. Hii pesa yote umeitoa wapi?
Nilikuwa nimekuja nao kadogo kwako ndani.
Unajifunza wizi sasa. Umeshaingia mjini. Sasa nisikilize. Hii pesa sikupi. Nenda kaendelea na kazi zako. Toka! Mimba. Wewe wewe. Nini kinakuuliza? Kwa hiyo nimekwambia uje jikoni uje kujilizaliza.
Mama.
Kila siku nakwambia hivyo viruga vyangu vya kijinga shekini ya hewa. Ishia.
Sili mama.
Sasa nisikilize. Natoka. Sasa endelea kukaa ujilizelize mpaka pale utakapomaliza. Usipike. Nataka upike chakula kwa haraka sana. Wewe wako ni leo nikute umekatwa.
Sabri, mama yako yuko wapi?
Hayupo, ametoka.
Ametoka. Naendeleaje na kazi zako?
Naendelea lakini.
Naendelea vizuri eh? Hivi ulifanikiwa kutuma pesa nyumbani kwa ajili ya mama?
Hapana.
Hujatuma?
Mama alinipokonya.
Mamako alipokonya ile pesa? Mke wangu, yani siku hizi kawa na tabia mbaya. Kwa nini hakupokonya? Wewe ulimwonyesha?
Nilimwambia naenda kutuma hela kwa mama, akasema leta hiyo hela nione.
Akaichukua.
Ndio mtu hajanirudishia.
Yaani Mama Rahma, wewe anakufanyia hivi. Sasa fanya kitu kimoja. Kule namba unazo za mpokea hela kule nyumbani?
Ninazo.
Unayo eh? Mimi nataka niendelee kukusaidia, sawa? Hebu nipe hizo namba za yule mpokea hela kule, alafu nitakwenda kutuma mimi. Sawa eh?
Kwa dada yangu.
Ni dada yako eh? Haya. Hebu taja hizo namba.
0 7
07
1
071 5
5 6
6
1 tena
1
9 na 4 4
9 ngapi? 4. Bado haijaenea hii.
6
6 0715 61 94, bado namba 1.
7.
Sawa. Kwa hiyo nikituma tu pesa atapokea dada yako. Haya, sawa. Endelea na shughuli zako, usijali, nitatuma.
Asante baba.
Usijali mwanangu. Majibu basi utakuja utanijulisha kama utakuwa umepata. Nikishatuma nitakwambia.
Sawa baba.
Sawa eh?
Sawa.
Haya. Endelea na kazi zako eh?
Sawa baba.
Haya. Unga bado upo? Maharage?
Maharage yamebaki kidogo.
Mchele?
Na mchele umebaki kidogo.
Okay. Haya, endelea na kazi zako.